Nakushukuru tena, nakushukuru tena,
Bwana, nakushukuru tena,
nakushukuru tena,
umefanya,
nakushukuru tena,
wewe Yesu,
nakushukuru tena, nakushukuru tena,
Bwana, nakushukuru tena,
nakushukuru tena,
Yesu,
nakushukuru tena,
Bwana wangu,
nakushukuru tena,
aye.
nakushukuru tena.
Unaweza kucheza namna hiyo.
Wema wako. Nimekuja nikuinua wewe, umenionyesha wema. Mamilioni ya watu yatakusanyika kusifu na kukuabudu, Mfalme wa wafalme. Mamilioni ya watu
Mahali umekaa, umewaza jambo hilo, umeumia juu ya jambo hilo, umekuwa ukiteseka. Bwana anapita mwenyewe, anatembea. Umedharauliwa vya kutosha, umenyanyasika vya kutosha, umeonewa vya kutosha, umekuwa umeonekana ufai, lakini nataka nikwambie wakati wa Bwana umewadia, majira ya Bwana yamewadia, nyakati za Bwana zimewadia. Hebu mwadhimishe Bwana. Oh, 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 oh. Nani kakwambia kwamba utabaki kwenye hali hiyo? Nani kakwambia kwamba hayo ndio maisha yako? Nani kakwambia hautaweza chochote? Nani kakwambia? Nani kakwambia? Nani kakwambia? Yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu. Riposekete rendererererere. Jiachie tu, kuna neema kubwa. Kuna watu ambao Mungu anawatenga katika zile huduma tano. Kuna watu Mungu anawatenga, wako wengine ambao Bwana amewaita kama manabii. Wakati umefika, mwana wa Mungu, yale uliyokuwa unayaona, yale ambayo ulikuwa huyaoni, Bwana anafungua macho yako, utaona mambo yasiyokuwa ya kawaida. Jikaze, jikaze tu mwana wa Mungu, wakati wa Bwana umewadia. Majira ni haya, majira yako ni haya, majira ya kujiliwa ni haya, majira ni haya, majira ni haya. Biblia inasema ndipo malaika wa Bwana akamtokea Yusufu akamwambia, usiogope, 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 usiogope. Jiachie. Naiona neema. Kuna mvua ya mawe, kuna mvua ya mawe. Roho Mtakatifu anatembea mwenyewe katikati ya watu, vinywa vya watu, kwenye midomo ya watu. Kuna watu walisema itawezekana, nasema inawezekana. Uponyaji inawezekana, kansa inaweza inakuachilia, HIV inakuachilia, sukari inakuachilia, magonjwa ya moyo yanakuachilia. Nasema yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu. Yes Lord. Yes Lord. Kwenye wingu hili hili nimlete Dr. Skenga aweze kutabiri kwa dakika kama 25. Ngoja nimlete Nabii Skenga akutabirie juu ya maisha yako, kwa maana Bwana anataka afanye jambo katika miezi iliyobakia. Tumepita kwenye hofu, tumepita kwenye mashaka, mashaka ya mvua, mashaka ya mvua, mashaka ya kimbunga, mashaka hata kwenye afya zetu.
Roho ya kukataliwa popote, mahali popote pale ulikataliwa, mahali popote kulikuwepo na kukataliwa, natangaza badala ya kukataliwa, pokea upendeleo, pokea nguvu ya kukubalika, pokea nguvu ambayo ni ya kupendelewa katika jina la Yesu Kristo. Pokea kibali cha kukubalika katika jina la Yesu Kristo. Pokea kibali cha kukubalika. Hakuna tena roho ya kukataliwa. Kila roho za ulevi, roho za hasira juu ya ndugu zetu na juu ya taifa tunazifuta katika jina la Yesu Kristo. Nchi hii haitatawaliwa na roho za ulevi. Nchi hii hapata kuwepo na roho ya ukatili katika jina la Yesu Kristo. Twatangaza kwa neema ya Bwana, kila roho ya kukata tamaa haipo tena juu ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya mikosi, roho ya balaa, roho ya bahati mbaya, roho ya majanga, roho ya nuksi, twatangaza kwa neema ya Bwana, roho hiyo imekwisha ondoshwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea upenyo wako, pokea mafanikio yako, pokea Ushindi wako, pokea baraka zako, pokea kukubalika, pokea wema wa Mungu, pokea utukufu wa Bwana. Kila roho ya kuishia njiani, mwaka nenda mwaka rudi, mwezi nenda mwezi rudi, mambo yako yanaishia njiani. Twatangaza kwa neema ya Bwana, mwaka wa 2024 kila mpango ulioupanga hautaishia njiani.
Yes. Yes.
Kila maono ulionayo yatatimia katika jina la Yesu Kristo. Mipango yako haitaishia njiani, mambo yako yataishia njiani. Utapokea nguvu ya kumalizia, nguvu ya kumalizia miradi yako, nguvu ya kumalizia kazi za mikono yako, na tangaza roho ya kuthibitishwa katika jina la Yesu Kristo. Wana wa Mungu, tunasimama kinyume na roho ya uhofu na roho ya uoga, kila aina ya hofu ambaye ilikuzuia usiweze kutimiza hatima yako, tunakataa na kunyamazisha sauti za hofu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Kwa jina.
Hautaogopa tena, hautaogopa tena, hautaogopa tena.
Yes.
Kila sauti ya hofu na sauti ya uoga haitakuwepo juu yako katika jina la Yesu Kristo. Wana wa Mungu, tunasimama kushinda kila roho ya kutoamini na roho ya kutojiamini. Kuanzia leo natangaza popote ambapo ulikuwa hauamini ama haujiamini, tunakataa roho ya kutoamini na roho ya kutojiamini katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Kwa jina.
Hiyo roho haina uwezo, tunashinda hiyo roho kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea ushindi, pokea uwepo wa Bwana, pokea neema ya Bwana. Kila aina ya roho ya kujiwazia vibaya, kuanzia leo, wana wa Mungu, hakuna tena kujiwazia vibaya.
Yes.
Tunatangaza mema maishani mwako, tunatangaza mema katika hatima ya kazi zako.
Yes. Kwa jina.
Kuanzia leo, hiyo roho ya uchungu, roho ya huzuni, roho ya uharibifu, kila roho ya kudanganywa ama roho ya uongo, roho ya Herode iliyokamata hatima yako, au roho ya Farao, roho ya Kaini ama Absalom, haina uwezo juu yako.
Yes.
Tunatangaza kwa neema ya Bwana, tunasimama kinyume na roho ya kukata tamaa, kila roho za mizimu, roho za majini mahaba, roho zote za uchawi tunazishinda katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina Yesu.
Kila aina ya roho ya usingizi, roho ya uvivu, roho yoyote ile ya kuonewa ama kudhulumiwa haina uwezo juu yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wana wa Mungu, kwa neema ya Bwana tunatangaza kila aina ya roho iliyokusakama, kudhulumiwa haki yako, kutofanikiwa, roho ya mafarakano, iwe katika familia, iwe katika taifa, iwe katika nyumba, iwe katika makazi, iwe katika hatima yako, kila roho ya maafa haitakuwepo katika taifa la Tanzania katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Kwa jina. Kwa
Tunatangaza hakuna mtu yeyote ataonewa na shetani, maana Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 10:38, Biblia inasema Yesu Kristo alipakwa mafuta kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alienda kila mahali akiwaponya wote walioonewa na Ibilisi. Popote ulionewa kwa namna yote ile na shetani, wakati umefika, hakuna kuonewa tena.
Yes.
Hakuna kuonewa tena, hakuna kuonewa tena, hakuna kuonewa tena, hakuna kuonewa tena katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Natangaza kutakuwepo na mavuno. Tunatangaza mavuno juu ya taifa, tunatangaza urejesho juu ya taifa.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Njaa haitakula taifa hili. Kila aina ya roho ambao ni roho ya kuzuia upenyo katika taifa, tunatangaza
Yes.
Neema ya Bwana ya kuwa Bwana aliye mkuu amekwisha kutenda. Bwana aliye mkuu amekwisha kutenda. Bwana aliye mkuu amekwisha kutenda, amekwisha kufanya. Biblia inasema hivi katika Isaya 26:15 inasema, umeliongeza hilo taifa. Bwana umeliongeza taifa, we umetukuzwa, umeipanua mipaka yote ya nchi hii. Twatangaza kwa neema ya Bwana, taifa la Tanzania linaongezwa, taifa la Tanzania linaongezeka.
Yes.
Pokea roho ya kupanuka.
Yes.
Kila aina ya mipaka tuliyowekewa kama taifa imekwisha kuondolewa katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Bwana wa Bwana. Biblia inasema itakieni amani nchi hiyo. Katika Yeremia 29 mstari wa 7 na wa 8 inasema itakieni amani nchi hiyo, kwa maana kwa amani ya nchi hiyo pia nyinyi mtapokea amani.
Yes.
Twatangaza roho ya muunganiko katika taifa la Tanzania. Twatangaza roho ya amani katika taifa hili.
Yes.
Twatangaza roho ya umoja.
Kwa jina.
Twatangaza roho ya mapatano.
Kwa jina Yesu.
Twatangaza roho ya kuwa na mwendano mwema, roho ya amani, roho ya utulivu iwe katika taifa hili katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina. Kwa jina Yesu.
Asante Bwana Mungu kwa sababu umekwisha kutenda. Asante Bwana Mungu kwa sababu umeponya na kutenda mambo makuu, kukutana na haja za wana wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu sana.
Inua familia yenu, hakuna atakayeharibu mimba, hakutatokea tasa wala mgumba, wala hakuna utakachofanya ukapoteza.
Amina.
Neema ya Bwana ikasimame kwa taifa la Tanzania.
Amen. Amen.
Neema ya Bwana ikasimame kwa viongozi wa Tanzania.
Amen. Amen.
Neema ya Mungu ikasimame kwa rais wa Tanzania pamoja na mawaziri wake.
Amen. Amen. Amen.
Neema ya Mungu ikasimame kwa ajili ya mikoa yote Tanzania.
Amen. Amen.
Ninatangaza kama nabii, mafuriko yakakome.
Amen.
Natangaza kama nabii, kila roho ya hofu ikasimame.
Amen. Amen.
Natangaza kama nabii, roho ya uonevu kwako ikasimame.
Amen.
Kila atakayemsimama kinyume na wewe, Bwana akapigane naye.
Amen.
Kila atakaye upande, atakayesimama upande mwingine akitegemea kukuangusha, Bwana akakuinue ukawe juu yake.
Amen. Amen. Amen.
Hautaonewa tena.
Amen.
Kensa ikakuachilie, HIV ikakuachilie, sukari ikakuachilie, UTI ikakuachilie, tezi dume likawaachilie, magonjwa ya tumbo la uzazi yakakuachilie, vifo vya majira, vifo vya namba vikawaachilie familia yenu, na neema ya Bwana ikasimame juu yako.
Amen. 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 Amen.
Hebu mpe Bwana makofi kwa maana ametenda. Hayatoshi, hayatoshi, hayatoshi. Naiona nguvu ya wamama 14. Wako wamama 14 na wababa wachache ambao Bwana ananiambia nikwambie neno moja tu. Umejiuliza maswali mengi, na we hapo nyumbani umejiuliza maswali mengi, lakini leo Bwana ananiambia nikwambie unakwenda kiwango kingine. Popote walipokaa wale wamama 15 ambao wamefika mahali wamekata tamaa, na achilia neema yako Mungu, malaika wa Bwana nikamatia watu 15 ambao wanakwenda kiwango kingine. Pokea. Yes, come on. Naona mlipuko. Mwanamke umelia vya kutosha, umelia vya kutosha, sasa yatosha. Yes, yatosha. Huyo wanaona wao, au wasogeza mbele, au wasogeza tu, Bwana anatembea nao. Nimewaona wapo 15. Bwana ananiambia nikwambie, yatosha ulivyolia, yatosha ulivyoteseka. Wako wanaume wengine wameteseka, wamefika mahali wamesema haiwezekani. Sikia nikueleze sasa, yatosha. Yes. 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 Hiyo nguvu inatembea, wako wengi. Papa, yes.
Yes, kamata. Bwana ana neno juu ya familia. Oh my God, wale 15 ambao wameteseka. Kuna mwanamume, kuna mama mmoja ana ugonjwa ndani na ameteseka kwa muda mrefu, naona unakauka. Yes, naona hiyo, kimbia, kauka, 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 kauka. Nasema ugonjwa uliomtesa kwa miaka mingi, toka, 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 toka. Ngoja anakuja. Tutakapofika ile ibada nyingine ya kusifu baada ya miaka minne, miezi minne, kuna jambo kila mmoja atatoa ushuhuda. Nenda ukaandike tarehe ya leo. Hakuna vita uliopigana ikakushinda ambayo itakushinda. Hakuna magumu uliyopitia ambayo atakuangusha, bali utayaangusha. Hakuna kifo, hakuna tatizo, hakuna uonevu, kwa maana rungu la Bwana litasimama kupigana na anayepigana na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ngoja John atuimbie kidogo, tumchezee Bwana kwamba tumeshinda. Cheza kwa badaa. Mama sogea. Yoyote aliyetegemea, aliyekutumia, aliyetuma roho ya kupooza, sogeni jamani. Aliyetuma roho ya kupooza kwako, natangaza ikamgeukie sasa. Sasa ile roho ya kupooza, ile roho ya kupooza kwa huyu mama sasa, toka. Nasema haitagusa tena maisha yako. Roho ya kupooza mweke chini. Uchawi wowote uliotumika na nguvu za giza kwamba utakuwa ni mtumwa milele na Mungu wa Yesu. Hebu tutatumia dakika 3 kumsifu Bwana, yani kumchezea Bwana.
Nimeona mkono wa Bwana
Pokea muujiza wako.
ukishuka toka mbinguni kwa Baba.
Ametenda.
Nimeona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Nimeona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni kwa Baba. Nimeona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Nimeona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni kwa Baba. Nimeona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote. Nimeona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni kwa Baba.